Piga useme River Yala.
Yeah, unasema River Yala, unasema jamaa muuaji huyo.
Unaweza sema Kalonzo.
Ingawaje hata hiyo River Yala sasa imekuwa neutralized na hii Kware.
Yeah. Kware, Kware imekuwa neutralized.
Sasa inakuwa ni kama draw tena. Na makina Ojwang na vitu kama zile.
Yeah. Unaweza sema Kalonzo hakujenga barabara. You know the only crime, the only crime Kalonzo has committed in his entire political life, according to Ruto, ni hakujenga barabara ya kuingia.
40 years.
Wametafuta, wamechimba, hiyo tu ndio walipata.
Na amejenga barabara za kwenda kwingine ama ni kwake tu ndiye
No, walijenga na Kibaki barabara zingine, lakini ya kwenda kwake. So in fact Kalonzo is a very good leader. He's not a selfish person.
Yeah, by the way.
Aliona kwanza nijenge barabara ambazo zinatusaidia wote kama jamii.
Alisema I'm a national leader, let me concentrate with where it matters. Yes. Yangu nitaishughulikia tu.
Hii yangu private nitakuja jenga baadaye. But Ruto is wondering, anashangaa huu mtu,
Mbona huanzi na kwako bwana?
mbona huwezi anza na ya kwako? Yani Ruto,
But then, coming to think of it, that's a bad politics.
yes. Ruto is wondering, how can you be in a government for very many years and you fail to divert public resources? How can it happen to construct a private road? How do you fail to do that? But according to Kalonzo, watu wakisema Kalonzo hana pesa ni mwizi, for very many Kenyans, that is a very nice quality for a president.
Yeah, sure.
Watu wakisema Sifuna hana pesa, for very many Kenyans, Wakenya wanasema saizi we are looking for integrity.
Yeah, but those are good credentials. Those are
We are not looking for somebody who is wealthy.
Yeah, sure.
Tunataka mtu ambaye ako na maadili, integrity. Hatutafuti yeah.
And somebody who's consistent and actually can take care of our resources.
So hiyo kadi ya ile kadi ambayo imekuja kuharibia Sifuna hesabu, no, Ruto. Ile kadi ambayo imekuja kuharibia Ruto hesabu na anajaribu kupiga hiyo hesabu ni ya Sifuna. In case aletewe Sifuna as the opposition presidential candidate, how will he deal with it?
Okay.
Hiyo ndio kitu inamsumbua.
Okay.
Yes, hiyo ndio kitu inafanya Ruto halali.
Okay.
And given that sasa mlima imemfukuza kabisa
Ile sasa party ile sasa.
na kona
Kulingana na hiyo dalili ambayo nimeona hapo, inakuwa ngumu sana ni kama.
na sasa matumaini yake sasa imerudi Western, na huko Western sasa kuna Sifuna, eh? Watu wanaimba Sifuna, Sifuna.